Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Ikiwa ni siku nyingine tena hapa hapa tumekutana kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo ambazo zimetokea ndani ya mipaka ya Tanzania. Na leo bwana, nataka nikupe habari kuhusiana na mchezaji wa soka nchini Tanzania ambaye kwa hivi sasa anazungumzwa sana, anaitwa Feisal Salum Feitoto. Sasa kumekuwa na wasiwasi kwa baadhi ya watu, wamekuwa na wasiwasi kuhusiana na kiwango cha Feisal Salum ndani ya timu ya taifa ya Tanzania mara baada ya kuwa amekaa nje kwa muda mrefu sana tokea mwezi Novemba mwaka 2022. Feisal Salum alikuwa nje, na hii hapa ni kutokana na sakata ambalo linaendelea kati yake yeye pamoja na klabu ya Young Sports, kwa maana ya Young Africans. Unaona bana. Sasa watu wengi wakawa na wasiwasi kwamba inawezekanaje Feisal Salum hajacheza muda mrefu sana alafu akaitwa tena timu ya taifa. Lakini habari nzuri ni kwamba taarifa zinaeleza wazi kwamba wachezaji wa timu ya taifa Tanzania wanaendelea vyema kabisa, akiwemo Feisal Salum Feitoto ambaye kwa hivi sasa anaendelea vyema na mazoezi ndani ya kikosi cha Taifa Stars na yupo tayari kwa ajili ya kuikabili mechi dhidi ya Uganda, ikiwa ni sehemu ya michuano ya au sehemu ya kuania nafasi ya kufuzu AFCON ya mwaka 2024, michuano ambayo itafanyika kule nchini Ivory Coast. Kwa hiyo kocha wa Taifa Stars amethibitisha wazi kwamba wachezaji wa Stars wote akiwemo Feisal Salum wanaendelea vyema na mazoezi na hana wasiwasi na kiwango cha Feisal kwa sababu ni mchezaji mzuri na ameshamtizama katika mechi ambayo walicheza mechi ile ya awali. Na ikumbuke kwamba Feisal Salum katika mechi ambayo Taifa Stars walicheza na Uganda kule Misri kule, Feisal Salum alianzia benchi, lakini dakika za mwisho kabisa akawa ameinuliwa benchi na akaingia, na kiwango ambacho alikionyesha Feisal Salum kimchezo bado yuko vizuri licha ya kutokucheza muda mrefu, lakini bado kiwango chake hakijapotea. Na wachezaji wengi ambao unakuta kwamba akijisahau tu kidogo kwenye soka ni kwamba mchezaji asipocheza muda mrefu inamletea athari, kwa maana kwamba ukiangalia fiziki yake, lakini pia inawezekana pia hata utimamu wake wa kisaikolojia muda mwingine unaweza usiwe sawa sana. Lakini kwa Feisal Salum amejaribu kupambana sana na kuhakikisha kwamba anakuwa analinda kiwango chake. Kwa hiyo tunachotegemea au ninachotegemea ni kuona kwamba kwenye mechi dhidi ya Uganda, ile mechi ya marejeo ambayo inachezwa 28 Machi 28, kwa maana ya Jumanne ya kesho, ni kwamba Feisal Salum nategemea ataonyesha kiwango kizuri kama atapewa nafasi. So tusubiri tuone, tusizungumze sana na kutaka kumuondoa kwenye ramani kijana Feisal Salum Abdalla kutokana tu na masakata ambayo anakuwa anaendelea hapa katikati. Nadhani ni swala la kumpa muda kesho na kuona ni kiwango kipi ambacho atakuonesha na mchango wake katika timu ya taifa ya Tanzania. Katika hilo hilo la timu ya taifa, ni kuthibitishia wazi mtazamaji wa Umela Media kwamba taarifa inathibitisha wazi kwamba timu ya taifa inaendelea vyema na maandalizi ya kuwakabili Waganda, kwa sababu jambo ambalo linahitajika kwa kesho ni ushindi peke yake, hakuna njia mbadala. Ni mechi ya Uganda na Taifa Stars, inabidi ushindi ndio utawale kama sehemu ya kuchonga njia kuelekea mechi dhidi ya Niger na mechi nyingine ambazo zinakuja hapo mbele. Stars akishinda kesho atakuwa amejitengenezea nafasi nzuri sana kwenye kundi lake, na inawezekana kabisa taa ya kijani, taa ya AFCON ikawa inawaka. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kiwango cha Feisal Salum? Nadhani kukaa nje kwa muda mrefu inaweza kumletea shida kwenye mechi dhidi ya Uganda au unasemaje? Hebu nadhani maoni yako ni ya muhimu sana na wenzako pia watajifunza kupitia kwako wewe. Asante sana.